Praise the Lord. Hallelujah. God is good all the time, and all the time God is good, and that is his nature. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Amekuwa mwema, amekuwa mwema kwangu. Nimemuona akinipigania na ataendelea kunipigania. Nashukuru Mungu kwa watu wanaombea my mom, na ninajua Mungu anaenda kutenda mema kwa sababu ni Mungu mwema. Lazima injili iendelee kwa sababu hatutakosa kuhubiri kwa sababu ya situation. Nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema, amekuwa mwema kabisa. Nataka kuambia kwamba nataka kuwashukuru wote wana subscribe, wana share, wana like and comment. Mungu awabariki, azidi na kuwainua. Wacha tusonge, tusonge, tusonge na huyu mtoto akaweza kuinuka, kuinuka. Najua the moment tunaenda juu ndio watu wengi wanasikia hii injili na wanaokoka. Wengine ni wagonjwa, wengine wako na matatizo, wanashindwa wafanye nini, wanataka kuombewa. Kwa hivyo let us share and we comment, like and subscribe, and God will bless you. God will do you good. Ninataka tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunalitukuza jina lako. Bwana Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Ulitoka juu mbinguni Yesu, ili ukaweze tuokolewe. Ukateswa, ukafanywa madhara, lakini Bwana tukapata ukombozi. Ninakushukuru na kuinua. Pokea sifa na utukufu, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa watazamaji wangu na wabarikisha mikononi mwako Bwana, watakapoenda kusikia nini neno, kaweze kuwabariki na kuwainua kwa jina la Yesu Kristo. Saidia watu wako Bwana, wakapende neno lako ili Bwana likaweze kuwakomboa kwa jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu ni Alfa na Omega. Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen. Bwana asitukuzwe. Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni wa ajabu. Theme ya siku ya leo nauliza, uko na nini? Uko na nini? Ukiulizwa uko na nini, utaweza kusema uko na nini? Nataka tusome katika kitabu cha Wafalme 4 kuanzia 1. Maandiko inasema kwamba basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wake mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitolee wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda utakatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani, ujifungie mlango, wewe na mwanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa alivitenga. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na mwanawe. Na hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vyombo vyote, akamwambia mwanawe, nileteni tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya mapenzi yake, kwa sababu mtu wa Mungu alikuwa ni nabii, na nabii alikuwa ako na madeni tosha, na wakati alikufa akiwa na alikuwa mcha Mungu. Usiache hiyo, alikuwa mcha Mungu. Kwa hivyo maybe utaweza kuwa umeokoka na uko na madeni tosha. Nimekuja kukwambia huyu mtu alikuwa nabii na alikuwa mcha Mungu, lakini wakati alikuwa amesongwa na maisha na akawa na deni kubwa sana na akafa.
Akaachia mke wake madeni, akaachia watoto wake madeni, akafa na akaenda. Lakini wakati yule mtu alikuwa amemtwaia ama alikuwa amempatia zile pesa ama ile loan, yule mtu alikuja kwa mke wake after mume kukufa, akamwambia, nimekuja ili ukaweze kunilipa deni yangu, na kama hautalipa nitachukua hawa watoto wako wawili. Wai, wacha nikwambie, kama kuna kitu mama ataweza kwenda kama farasi ama kunguru, ni mtu akiguza mtoto wake. Mama akashindwa, mume wangu amekufa, nimeachwa na watoto tu wawili, na sasa anataka kuwachukua, maana alisema kama hatalipa deni atawachukua wawe watumwa wake. Na mama akasikia uchungu sana. Ninashukuru Mungu wa mabwana kwa sababu mama akaget the revelation, akajua kwamba mume wake alikuwa nabii, na kwa sababu sasa amepata shida, hawezi akakufia kwa hiyo shida, hawezi akamalizikia kwa hiyo shida, hawezi akakubali afinyilike kwa hiyo shida. Akakumbuka mume wake alikuwa nabii na alikuwa anatumikia Elisha mnabii wa Mungu. Kwa hivyo mama hakuenda kuyumbayumba. Mama hakutaka kuomba pesa kwa watu wengine. Alijua the solution iko na mtumishi wa Bwana. Oh, what a great wisdom. Alijua solution yake ataipata kwa mtumishi wa Mungu. Na diposa alitafuta Elisha, akaenda kwa mtumishi wa Bwana, akamwambia, nimekuja mtumishi wa Bwana, na kwa sababu nimekuja, akamkumbusha mume wangu alikuwa nabii na alikuwa nakutumikia mara hapa, lakini alikufa kwa sababu alikuwa na deni na alikufa. Na sasa yule aliyempatia lile deni anataka kuwachukua watoto wake wangu wakuwe watumwa. Hey, haleluya. Tutaweza kuwa na wisdom kama hiyo. Mambo ikichacha, unajua hii haiwezekani kwa mama yangu, hii haiwezekani kwa kansela, hii haiwezekani kwa mbunge, hii haiwezekani kwa president, lakini hata hii haiwezekani kwa wazee nyumba kumi, lakini hii itawezekana kwa mtumishi wa Mungu. Ah, haleluya. Na wakati ule alienda, alikuwa na confidence, hawezi akatoka kwa mtumishi wake mikono mitupu. Ninaongelelea nini? Alikuwa na confidence, alikuwa anajua akifika kwa Elisha mtumishi wa Bwana lazima atatenda kitu. Na kwa hivyo alienda na confidence na akamwambia, mume wangu alikuwa nabii wako, alikuwa na kutumikia, alikuwa na safu hapa, alikuwa na safu chini yako, na sasa deni yule alikuwa amepea na deni, amekujia watoto wangu wa madeni, na sina fedha, sina hela. Amen. Mtumishi wa Mungu alimwangalia, akaona huyu mama ako na imani, akaona huyu mama lazima nimsaidie, akaona huyu mama siwezi nikamwacha hivyo. Ninashukuru Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu alimuuliza, una nini? Una nini? Kuna kitu gani uko naye? Mama akamwambia, sina kitu, lakini kitu kile niko nacho ni kama mafuta kadogo tu kale kamebaki. Haleluya. Nataka kukuuliza, uko na nini wewe ndani yako? Uko na nini umejishikia ili Bwana akaweze kukubariki? Ni nini hiyo umejishikia? Ni nini hiyo uko nayo? Ni uko na kitu ambaye Bwana ataweza kukuuliza uko na nini, akaweza kujitukuza na hiyo kitu. Mama alisema ni kama mafuta tu kadogo. Mtumishi wa Mungu akamwambia, enenda ukaombe vyombo kwa majirani. Mama wakati alisikia hivyo, alienda akaomba vyombo zikajaa kwa nyumba papo. Mtumishi wa Mungu akamwambia, unaona hako kama mafuta, anza kumimina. Prophetic, akaanza kumimina, akamimina, akamimina, mitungi, mitungi, akichange, akichange, ikijaa. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hiyo unaona ya kwamba ni ngumu kwako? Mama, watoto walikujiwa, watoto walikuwa waende, lakini kwa sababu ya revelation yake na ujuzi wake na kujua kwamba kwa mtumishi wa Mungu hawezi akatoka mikono mitupu, alikimbia kwa mtumishi wa Mungu.
Na akamwambia mtumishi wa Mungu, nimefika. Na wakati ule alimimina mafuta ikaisha, akitisha mtungi wa mwisho akaambiwa imeisha mami, vyombo zimekwisha, mafuta ikakatika. Yule mama alikuwa na wisdom, mtazamaji wangu. Yule mama hakutaka kujua ati hiyo mafuta ataweza kufanyia nini. Bado alirudi kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, nimekuja kwa sababu vyombo vyote vimejaa mafuta na mafuta ilikoma. Mtumishi wa Mungu akamwambia, enenda ukauza hizo mafuta na zile zitabaki ukule na watoto wako. Mama akawe a business woman. Yule hakukuwa na kitu, yule hakukuwa na tumaini, yule alikuwa amefika mwisho kwa sababu ya kumuinua Bwana, kwa sababu ya kumpenda Kristo, kwa sababu ya kumpenda mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya kumheshimu mtumishi wa Mungu, alikimbia na akakuwa na solution. Ninataka kukuuliza nini siku ya leo? Aidha kwenye ni mchana, aidha ni asubuhi, aidha ni usiku. Nataka kukuuliza swali, uko na nini wewe? Umejishikia nini wewe? Mwanamke alikuwa na tumafuta kidogo. Ni nini uko nayo ili Bwana akaweze kujitukuza? Haleluya. Wengi tunapata shida, tunakimbia kwa mambo zingine, tunatafuta msaidizi kwa mambo zingine, tunakimbia kukimbia, tunakimbia mpaka kwa wanadamu ili wakaweze kutupatia solution. Lakini nataka kukutangazia kwamba ni vizuri kutafuta solution kwa mtu wa Mungu ama kwa Mungu mwenyewe. Tumerepresent our God. Isipokuwa nyakati za mwisho kuna mambo mengi sana, lakini mtumishi wa Mungu amerepresent God. Amen. Na sasa kama utakuwa na shida na ukose ukae tu na hiyo shida, utakufia kwa hiyo situation, utaishia mahali pale. Lakini unapojua kuna mtumishi wa Mungu mahali fulani, na yule mtumishi wa Mungu ninamtambua, yule mtumishi wa Mungu ninajua ni muombaji, yule mtumishi wa Mungu najua anapenda Kristo, mpenzi wangu, lazima utoke na solution katika jina la Yesu Kristo. Usikubali kukufia kwa hiyo station. Usikubali kufanyiwa madharau kwa hiyo station. Usikubali mashetani ya kufinyilie na huongei. Wengine wanamalizwa kwa sababu hawaongei. Mashida yamejaa, ingine iko na aibu. Unashindwa utasema namna gani? Utashindwa utatokea wapi? Utaambia watu nini? Watakubeba namna gani? Si wakati wa kujua watu watakubeba namna gani. Watu walikubeba kitambo. Hey, hey, haleluya. Kwa hivyo ni wakati wako wa kujua ya kwamba Mungu uko na haja na Mungu. Mwanamke yule alikuwa anatokwa na damu for 12 years. Kama hakusema atakutana na Kristo amguze vazi lake tu, angepokea uponyaji. Lakini aliweka mambo yake chini, akaweka vikiburi chini, akaweka dignity chini, akaweka kila kitu chini, akakimbia vile alivyo, akaguza pindo la Yesu, akapokea uponyaji, damu ikakauka siku hiyo. Ninataka kukuuliza, uko na nini siku ya leo? Umejishikilia nini? Ni nini hiyo Mungu akikwambia anataka kuja kukubariki utakuwa naye? Nawaambianga mara kwa mara, ni vizuri tukuwe na kaimani kadogo ambaye itaweza kuhamisha milima, ambaye itaweza kufanya mambo makuu. Amen. Wengine tunakufia kwa situation kwa sababu tunakosa hata kuamini watu wachungaji. Tumewazoea. Unaona tu ni kawaida. Utaweza kuongea anything about the servant of God. It is bad and it is wrong. Amen. Biblia inasema kwamba mtumishi wa Mungu hata akianguka mara 7 atamuinua na atasonga mbele. Watu wa Mungu, tuache kuzoea Mungu. Tumwambie Mungu atusaidie. Tumwambie Bwana atusaidie. Ili kile tumeshika tukisema ni hii Mungu. Mungu akikuuliza namwambia ni hii. Musa aliuliza umeshika nini? Wakiwa ni Red Sea iko pale mbele, maadui wako nyuma, anakuja kwa mwendo wa kasi. Bwana alimwambia Musa, umeshika nini? Akamwambia nimeshika fimbo. Akamwambia weka kwa maji, guzisha.
Wakati aliguzisha maji kajigawa, kukakuwa na highway. Ni nini hiyo? Ni shida gani hiyo uko nayo unataka Mungu akufanyie? Watu wako na mashida, watu wanapitia mambo magumu, wanashindwa wataambia nani? Wengine ni mambo ya aibu, wanashindwa watakimbilia nani? Watumishi wa Mungu wengine wakiambiwa siri ya watu wanaenda wanatoboa. Lakini Mungu atusaidie sana tuwe tukificha mambo ya washirika wetu ama mambo ya watu ambaye wamekuja kuomba msaada kwetu, ili tukaweze kulinda kondoo na tuzilinde sawasawa. Oh, haleluya! Nashukuru Mungu kwa sababu ya Elisha. Wakati aliangalia yule mama, aliona huyu mama sasa ako na imani. Huyu mama ametoka kwake nyumbani, mume wake alikufa na alikuwa nabii. Haleluya! Alikufa kwa hiyo situation, haku get the revelation ya kwamba ataweza kunena na mtumishi wa Mungu kuwa na solution. Alikufa na deni. Mpenzi wangu, usikubali kukufa na deni. Usikubali kukufa kwa hiyo situation. Usikubali kukufa kwa hiyo mambo ambayo unapitia. Ambia Mungu akusaidie ili ukaweze kusimama tena, na Bwana ako na nguvu ya kukusimamisha upya, ako na nguvu ya kukuinua, ako na nguvu ya kufungua milango, ako na nguvu ya kukupanulia mipaka katika jina la Yesu Kristo. Hata kama maadui wamekukimbiza, uko na nini? Ah, haleluya! Ni nini umejishikilia? Bwana anataka kufanya kazi na hiyo kitu umeshika. Hey, haleluya! Na hata kama umekimbizwa, na hata mbele yako ukiona hakuna njia, Biblia inasema kwamba kule hakuna njia, Mungu atafanya kuwe na njia katika jina la Yesu Kristo. Ni nini inakusumbua? Ah, ni nini inakusumbua mpenzi wangu? Ninataka kuambia kuna Mungu ambaye hutenda mema, ambaye hutenda maajabu, ambaye husaidia watu wake. Anataka tu muamini ili akaweze kukusaidia. Anataka tu muamini ili akaweze kukuponya. Anataka tu muamini ili akaweze kukupeleka mbali katika jina la Yesu Kristo. Ni nini inakusumbua? Ni uko kazini unataka kufutwa? Ni uko kazini umeinukiwa sana, unasikia umechoka. Kuna watu wananipigianga simu wananiambia, "Pastor, nimechoka, sisikii kuendelea." Nimekuja kutia watu wa Mungu nguvu, maana masaa haya ni nyakati za mwisho ambazo ni nyakati ziko na maungumu sana. Ninakuja kukutia moyo, nikuulize uko na nini jioni ya leo? Ni uko na nini asubuhi ya kwenye asubuhi ya leo? Ni uko na nini adhuhuri ya leo? Ah, Bwana nakupenda, Bwana nakupenda. Kama mama hakujitambua, ajua kwamba mtumishi wa Bwana ataweza kuwa na solution, akakimbia kwa mtumishi wa Bwana, naye mtumishi wa Bwana akampanga. Ah, simwache mpangwe. Akapangwa mpaka akakuwa business woman. Mtu alikuwa hana kitu, mtu alikuwa hana, ni deni tu, mtu alikuwa hata hana kitu. Kuna Mungu anainuanga, kuna Mungu anachukuanga tena, kuna Mungu wa chance ya pili katika jina la Yesu Kristo. Nataka kukwambia usiogope, kwa maana Bwana yuko pamoja na wewe. Uko na nini? Mwanamke akasema niko na tumafuta, na utu tumafuta ndio nimejipakia. Ah, mafuta ikakuwa mafuta, ikakuwa mafuta, mafuta. Hey, haleluya! Nimekuja kukwambia we, kile umejishikia mpatie Bwana ili akaweze kukuokoa. Wengine wataweza kuambiwa wewe toa dhabihu hii ili ukaweze kuinuliwa na Bwana. Unaona, mtumishi wa Mungu anataka kukula, mtumishi wa Mungu anataka kufanya nini? Mtumishi wa Mungu anataka, lakini mtumishi wa Mungu anakuanga na solution. Let me tell you, anakuanga na solution. Kwa hivyo wacheni tumpende Bwana, wacheni tumuinue Bwana. Mtumishi wa Mungu nabii akakufa na deni, lakini mama akaget the revelation, mi sitakufia kama sitakufa kama bwana yangu nikiwa na deni, na mtumishi wa Mungu ako hapa na akaona suluhisho, nitakimbia huko na nitapata suluhisho. Akakimbia akiwa maskini sana, akirudi akarudi akiwa business woman in that town. Hey, hallelujah. Hey, kwĩna Ngai mũnene ũreka maũndũ manene, arenda tu ũmwĩhoke, arenda tu ũmwĩtĩkie nĩgetha kwaramĩri mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩkĩ kĩu wĩna kĩo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ? Nĩkĩ kĩu Ngai arenda wĩgocithie, egocithie nakĩo thĩinĩ waku? Ngai etereire tu ũmwĩre Mwathani nĩ haha, nake oke aingĩrĩre. Tiga gwĩtigĩra, tiga kũmaka, Ngai e hamwe nawe Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Anataka tumjulishe haja za mioyo yetu, naye atatuokoa, yeye atatuinua, yeye atatubariki, yeye atatuinua, atatuweka kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Ni nini hiyo uko nayo mchana wa siku ya leo na usiku wa siku ya leo na asubuhi ya siku ya leo? Ni nini hiyo uko nayo? Bwana nataka ukaweze kumtumainia, ukaweze kumuinua, ili akaweze kukutenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Ngai egocithagia na kĩrĩa wĩ nakĩo. Ngai ndangĩgocithia na kĩrĩa ũtarĩ nakĩo. Ngai egocithagia na kĩrĩa nakĩo. Nĩkĩerire Ibrahimu, niĩ nĩ ndĩrenda ũndutĩre mwana waku wa mũmwe, o ũcio tu ndĩrakũrathimĩire wĩ mũkũrũ, nĩ ndĩrenda ũmũthĩnje atuĩke igongona. Nake Ibrahimu hakurudi nyuma, alisema nitamuinua, nitaenda mlimani peke yangu, sitaambia hata bibi yangu. Kĩrĩa nyitĩire nĩkĩo atwarĩire Jehova. Agĩthiĩ kũmũraga ũguo, Mwathani akĩmwĩra garũrũka, kwĩna mbũri ĩyohetwo pembe zilikuwa zimefungwa, hiyo ndio dhabihu. Wacha kujishikia mambo, wacha kujishikia mambo, jiachilie, jiachilie ili mwana wa Mungu akaweze kukukumbuka, ili Kristo Yesu akaweze kukuinua, ili Kristo Yesu akaweze kukupeleka mbali, ili Kristo Yesu akaweze kukupanulia mipaka. Hey. Haleluya. Sijui ni nini nakusumbua, sijui ni mateso gani uko nayo mtu wa Mungu, sijui unateswa na nini, sijui umefika mwisho kama yule mama, sijui umefika mwisho kama yule mama. Nimekuja kukwambia kwamba tumaini ya Bwana naye atakutenda mambo mapya katika jina la Yesu Kristo. Bwana nataka tumtumainie. Bwana nataka tu tumtumainie. Chochote tumeshika tu tumwambie Bwana ni hiki. Mwanamke akasema ni tumafuta tu. Mwanamke akasema ni tumafuta tu, mtu wa Mungu niko na tu. Na mwanamke alikuwa maskini akakuwa tajiri. Nimekuja kukuhimiza. Maybe unajiona uko chini, maybe umejiona uko mwisho, maybe unajiona hauwezi, maybe uko kwa kitanda cha hospitali unashindwa utatoka nini. Nimekuja kukwambia kuna Mungu. Kwĩ Ngai woyanaga, kwĩ Ngai ũrathimaga andũ ake, kũrĩ Ngai wĩkaga andũ maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndoka gũkũmĩrĩria ngwĩre marĩa ũragerera, Ngai no aramamenya. Ngai ndagũtiganĩirie, Ngai no akwendete, Ngai no aragwĩciria wega, Ngai nĩ egũgwĩka wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Mwana witũ ndũgathiĩ kũndũ kũhoya Ngai cia mĩhianano. Ngai ekuo na nĩ areka wega. Ngai ekuo nĩ ararathima andũ ake. Ngai ekuo nĩ aragarũra maũndũ. Ngai ekuo nĩ arahotanĩra ciana ciake. Maybe utaweza kujikuta uko chini leo, lakini kesho utakuwa juu. Ngai ũrĩa arutaga wĩra gũtirĩ kinya mwanadamu ũngĩmenya, gũtirĩ ũĩ njĩra cia Ngai. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga mawazo ya Mungu na ya binadamu ni kama mbingu na nchi, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mkuu. Taweza kufikiria, ataweza kupitia kwa mlango, apitie kwa dirisha, ama apitie kwingine, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Anataka tu tumtumainie, anataka tu tumjulishe haja za mioyo yetu. Mwanamke akajulisha mtumishi wa Mungu haja za moyo wake. Mungu anataka tumujulishe haja za mioyo yetu. Aidha unataka kuolewa, umezeeka, una shida, ufanye nini? Mjulishe Mungu. Mungu atakuja kutenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega. Koguo wĩhoke Ngai ũtigane na thĩna, nake Ngai nĩ egũgwĩka wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Bwana anataka tu tumtumainie, Bwana anataka tu tumtumainie ili akaweze kututenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi yale unapitia, Yesu anaweza.